Tanzania. Karibu kwenye Mbilinge za Michezo sehemu ya pili. Jina langu ni Kennedy Moses. Hapa tunatazama yaliyojiri katika michezo na burudani. Kubwa zaidi tujaribu kuangalia michezo gani mikubwa ambayo inakuja siku chache zijazo. Nikukumbushe tu kwamba siku chache zijazo kutakuwa kuna mashindano makubwa ambayo yanaandaliwa na Tanzania. Timu kama 15 hivi zitakuwa zikishiriki, lakini michuano ya walemavu. Na hapa nitakuwa na Peter Serungi ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa walemavu hapa nchini Tanzania, nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na maandalizi na kila kitu kilivyopangwa kuelekea michezo hiyo ambayo imezungumzwa hivi karibuni na wajumbe kadhaa waliundwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwakilisha hichi kitu, lakini pia kuhakikisha kinafanyika. Peter, habari za wakati huu?
Salama kiongozi, mambo safi.
Karibu sana. Tuko vizuri?
Yeah, tuko vizuri.
Haya bana, bila shaka huko tunakotoka tuko vizuri, kwa sababu sasa hivi wengi tunachokisubiri ni kuona mtakichafua na mtatuwakilisha kwenye kombe la dunia, kwa sababu kombe la dunia si kombe la dunia bwana.
Yeah. Kombe la dunia ni kombe la dunia, haijalishi.
Hata liweje kombe la dunia la dunia.
Yeah. Heshima inabaki pale pale ya Tanzania na nchi zilizoshiriki.
Haya bana, karibu sana. Lakini miongoni mwa vitu pengine ambavyo wengi wanatamani kuvifahamu, michuano hii kwanza kwa Tanzania bila shaka imekuwa ni kwa mwaka huu inafanywa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu awali kwanza ilikuwa haisikiki sana na nini.
Yeah.
Mmejipangaje na pengine itakuwa inaendeshwa vipi?
Ya kwanza niseme tu tumefika mbali sana kwenye maandalizi na kama unavyosema ni mashindano ambayo tunaenda kuweka historia kwa Tanzania, hasa ukiangalia kwamba imefanyika kwa mara 5. Hii ni mara ya 6 inafanyika. Lakini kwa ukubwa ambao tumeufanya kama Tanzania, nadhani tumeweka rekodi ambayo hatutaki kuichafua zaidi zaidi, tukiwa tuiendeleze mbele. Ni mashindano ambayo yanaenda kushirikisha nchi 10 na zilikuwa 15, lakini nchi moja imeweza kutoa udhuru kutokana na machafuko ya nchi yao, nchi ya Ethiopia.
Nchi gani? Ethiopia.
Yes, kwa hiyo zimebaki nchi 14 ambazo zitashiriki, na mtanange huu utaanza tarehe 27 katika group stage mpaka 29. Baada ya hapo 30 itakuwa ni mapumziko, alafu tarehe 1 tutacheza robo finali, tarehe 2 nusu finali, alafu tarehe 3 ni mapumziko, tarehe 4 ni finali, tunakuwa tumemaliza. Na nchi ambazo zimekuja zimepangwa katika magrupu 4, na hilo jambo lilifanyika hapa hapa Tanzania na wenzetu wa Afrika walishiriki, na ni jambo ambalo limeenda kwa uwazi, halijawahi kufanyika katika tournament hii kwa miaka zaidi ya 15 iliyopita. Kwa hiyo tuna group A, B na C. A ndio wenyeji, tupo Tanzania, Sierra Leone, wapo Uganda, wapo na Morocco. Group B yupo Angola. Angola ni bingwa mtetezi wa Afrika na ni bingwa mtetezi wa dunia. Kwa maana kwamba kombe la dunia lililopita 2018 Angola ndio ilishinda kombe la dunia. Kwa hiyo wapo Angola, wapo nchi ya Kenya, ipo nchi ya Zanzibar, na Rwanda. Lakini kuna group C ambao wapo Liberia, wapo Gambia, wapo Cameroon, lakini vile vile na Ethiopia ambayo imetoa udhuru.
Peter, ukijaribu kutazama michuano hii ni mikubwa sana, na Tanzania kama umezungumza hapo kwamba tupo kwenye kundi A.
Yes.
Maandalizi yakoje kuelekea kwenye lile kombe la dunia ambalo watu tunalitamani sasa hivi? Stars wamekwamia kwenye hatua ya makundi. Maandalizi ya ninyi sasa kikosi chetu?
Kwa kweli sisi tulisoma mchezo wa michezo, yani ile situation ya michezo kwa Tanzania hasa football. Na tuligundua kitu gani ambacho kinaleta weakness kwa nchi, kwa timu zetu. Ni maandalizi ya mapema. Kwa hiyo na sisi tulichukua hatua ya awali kabisa. Sisi timu yetu tumeanza kuiandaa tokea mwezi wa pili. Tulikuwa na kambi za nje na tumetafuta kocha ambaye ni professional ambaye hatujawahi kuwa naye, anaitwa Salvatore Edward ambaye alikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa miaka hiyo. Tumekuwa naye tokea kwa muda wa miezi 6, anaijua timu. Yaani mara baada ya kumaliza ligi kuu ya kwetu, basi akaunda wachezaji 25 kutokana na hiyo ligi kuu. Akapata tena nafasi kwa miezi karibia 4 ya kuchuja. Alafu baada ya hapo ndo tukaingia sasa kwenye kambi tukiwa na watu wachezaji 14.
Kwenye wale 8 ambao watakwenda kule na sisi tumo.
Na sio 8. Dunia imetoa maelekezo mapya kwa sababu
Au wameleta maelekezo mengine mapya.
Afrika nchi nyingi hazikuweza kujiunga kama membership. Ni nchi 8 tu ndo zitahusika kwenye ushindani huo. Lakini nchi 4 ndo zitaqualify.
To qualify.
Hizo nchi 8 zote zipo katika hii tournament. Kwa hiyo tournament hii ina hadhi mbili. Kwanza sisi kama Afrika tunashindana kwenye title yetu ya Afrika, lakini vile vile kuna nchi 8 zinashindana humo humo kuhakikisha kwamba zinapata tiketi ya kwenda kombe la dunia. Sisi kama Tanzania tumejiandaa kisaikolojia, lakini kiufundi ndani na nje tuko vizuri. Tunaamini kwamba tunachokosa tu, na tunaomba kupitia hapa tuwaeleze Watanzania, tunachokiomba sisi ni support ya mashabiki.
Kwa sababu tunaona kabisa ni jambo ambalo wachezaji wetu wanalitamani liwepo. Tumewahi kufanya mashindano kama haya lakini katika ngazi ndogo ya Afrika Mashariki na hatukupata support ya mashabiki. Sasa tunawaomba watu wajitokeze. Ni bure kabisa kwa sababu michezo yetu bado haijafika ngazi ya kuwa ni biashara. Bado ni michezo ambayo inatumika kama advocacy kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya haki za watu wenye ulemavu na uwezo wa watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waje.
Wewe ni miongoni mwa wajumbe kama 11 hivi ambao wameteuliwa kuhakikisha hili jambo linawezekana.
Kabisa.
Mtu anaweza kawa anajiuliza pengine michuano hii tutaiona kwenye runinga na pengine au hata kama tutaiona pengine ushiriki wetu sisi moja kwa moja utakuwaje? Ni uwanjani tu au wanaweza wakashiriki kwa namna nyingine? Kwa sababu mwingine anaweza kusema nataka nishiriki niwashike mkono labda kwa hiki na hiki, au kama kuna kitu kinapelea mtu akitaka kuongeza.
Yeah. Kutokana na wale wajumbe waliotangazwa na serikali, na mimi nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Rais Samia Suluhu pamoja na jopo lake lote la watu wa michezo. Kwa kweli wametushika kwa 90%, mimi naweza kusema hivyo. Na katika hili la kuonyesha huu mchezo utaonyeshwa kimataifa. Si taifa, sio Tanzania tu, kimataifa.
Kimataifa.
Kupitia Azam. Azam wameendelea kuonyesha kwamba ni burudani kwa wote bila kujali makundi gani yanayoshiriki. Kutugusa sisi watu wenye ulemavu, mnatimiza ile neno kwamba burudani kwa wote. Na kwa sababu Azam wana ile app yao ya Maxi, Azam Max, Tumeitangaza duniani kote kwamba hilo jambo litaonekana katika mfumo huo Yes, lakini vile vile kwa watu wa Tanzania tutapitia TV zetu na vingamuzi vyetu vya Azam.
Azam Max yes. kupitia hiyo Azam Max app. Mapema sana Ukilipia.
Mambo yataenda live.
Na sasa hivi kuna michezo mikubwa inakaribia. Simba Sports Club watakuwa na kibarua Jumapili.
Ndio.
Baada ya hapo kuna dabi tarehe 11 mwezi wa 12. Kwa sasa hivi watu wanalipia, lakini pia hiyo itakuwa ni miongoni mwa burudani ambazo watu wanasubiri kuzitazama. Miongoni mwa vitu ambavyo navisubiri pia kuvitazama ni kuona nyinyi foul, zile free kick na penalty na nini. Nimeona mara kadhaa, lakini nataka siku nione kwenye unajua kwenye ubora wa picha na sauti ule Azam Sports HD pale nikikaa nikitulia naona kio cheupe.
Na mimi niwaahidi tu wa Tanzania kwamba mpira wetu logic ni football, lakini sisi tuna ile yani kuna excitement ya tofauti kabisa.
Entertaining football.
Kabisa kabisa. Yani kuna vitu ambavyo vinapigwa pale kama Mbappe mpaka unashindwa kuelewa huyu bwana ameufanyaje ule mpira. Lakini vyote utaviona kupitia Azam HD.
Haya bwana, na ndio falsafa yetu. Ni Peter Sarungi, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Walemavu hapa nchini, akizungumzia maandalizi ya michuano ambayo inataraji kuanza hivi karibuni. Jina langu ni Kennedy Moses, lakini kabla hatujamaliza kwa ufupi sana, pengine tukiwa tunamaliza, nini neno lako kwa Watanzania hasa kuelekea kwenye michuano hiyo?
Mimi bado nalilia tu support ya Watanzania. Watufuatilie kupitia Azam, watufuatilie kuja uwanjani, lakini waendelee kuisaidia hii timu, kuipa support, motisha mbalimbali. Tupo kupitia kamati hii ambayo ipo Wizara ya Michezo, lakini kupitia Baraza la Michezo, na sisi wenyewe tupo pale pale Uwanja wa Uhuru, tunawakaribisha sana.
Sio?
Yes.
Tuko vizuri. Ni Peter Sarungi huyo akimaliza hivyo. Jina langu ni Kenneth Moses na tunaweka nukta hapa kwenye mbilinge za michezo kwa siku ya leo. Mitanange hiyo aliyoizungumza hapa, kama usipokwenda kuiona au live, basi utaishuhudia kupitia channel zako pendwa za michezo, Azam Sports 1, Azam Sports 2 HD, lakini pia Azam Extra. Tuweke nukta hapo kwa leo. Asante na kwaheri. Baadaye kidogo tuweza tukawa wote hapa.